Hujambo na karibu katika makala ya Kandili la Sauti, nafasi ya kuangaza na kumulika sehemu ya taarifa na matukio muhimu yaliyojili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu kwa siku ya hii leo. Kitabu cha Afrika Magufuli and Change chazinduliwa. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Stefano Musomba atoa wito kwa wasomi nchini kuandika vitabu.
Lakini hatujafanyia kazi. Tunataka tuitwe profesa, hatujafanyia kazi, usiwe tu wamemtunukia. Ndio tunachotaka hicho.
SAUT yampongeza ndugu Doto Mashaka Biteko kwa kuteuliwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watetezi wa haki za binadamu watakiwa kuendelea kuzitetea haki za binadamu kwa kuzingatia maadili ya jamii husika.
Kila action za binadamu huwa zinaweza zikajenga vitu vizuri, lakini mara nyingi pia huwa zikajenga vitu ambavyo kwa kweli vikatishia haki za binadamu.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu wa Kandili la Sauti kwa siku ya hii leo. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa SAUT Digital, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa. Na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuafu za kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu jamvini katika makala ya Kandili la Sauti. Tupate nafasi sasa ya kuanza kuzifunua na kuziangaza kwa mapana sehemu ya taarifa na matukio muhimu ambayo tumepata nafasi ya kuyafumbata kwa siku ya kileo. Mwenyeji wako anaitwa Martin Nyoni. Karibu tuanze kupita moja baada ya jingine. Katika jitihada za kukuza hamasa kwa jamii kupenda kusoma vitabu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Stefano Musomba ametoa wito kwa wasomi nchini kuandika vitabu ili kuweza kusisimua jamii kupenda kusoma vitabu hivyo. Taarifa ya mwanahabari wetu Dennis Samora inasimulia zaidi.
Jamii ya wasomi na taifa kwa ujumla imetakiwa kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu na kuandika ili kuongeza maarifa katika taaluma zao pamoja na kufanya taaluma zao kwa weledi. Rai hiyo imetolewa na Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Askofu Stefano Musomba wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Afrika Magufuli and Change kilichoandikwa na Profesa Malango Chithenga kutoka Chuo Kikuu cha Hebron cha nchini Malawi.
Wewe pata picha, wewe ni daktari, unasomewa, unafanyiwa kila kitu, utafanya operation kwa mtu tunaua. Badala ya kuoperate kichwa na operate miguu. Yote haya ni effect ya kusema kwamba sasa elimu yetu tunataka tuitwe doctor, lakini hatujafanyia kazi. Tunataka tuitwe professor, hatujafanyia kazi, usiwe tu wamemtunukia. Ndio tunachotaka hicho.
Katika uzinduzi huo uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, baadhi ya vijana waliohudhuria wanasema kuwa wamevutiwa na kitabu hicho na hivyo wamejifunza kupitia hayati Magufuli, lakini pia katika uandishi wa vitabu.
Jambo kubwa ambalo nimetoka nalo leo ni kuhusiana na ujasiri ambao alikuwa nao hayati Rais Magufuli. Kiukweli viongozi wengi wa Afrika na hasa wa Afrika wenyewe tunajua nini tunapaswa kufanya, lakini viongozi ambao wana ujasiri wa kuweza kudiriki kufanya kile ambacho tunajua tunapaswa tufanye.
Yaliyomo kwenye kitabu tulikuwa tunasikia tu juu juu, tukasema bora leo tuhudhurie katika uzinduzi huu ili tuweze kupata walau kidogo ya yale ambayo yapo kwenye kitabu.
Sanjari na hayo, Askofu msaidizi Musomba anaongeza kuwa jambo alilolifanya Profesa Chithenga liwe mfano kwa wasomi hapa nchini kuandika zaidi kuhusu jamii zetu.
Kwa hiyo tunapoongelea mambo ya African independence katika mambo ya uchumi, kama tunavyosoma katika kitabu hiki, tuongelee sasa haya yote yanaingilia hapo mila, yanaongelea mambo ya elimu, yanaongelea mambo ya malezi yetu, yanaongelea lifestyle yetu. Tuweze kurudi nyuma kuangalia kwamba tunapoelekea sio.
Hata hivyo, uzinduzi huu ambao umelenga kuibua ari ya utendaji na uwajibikaji wa viongozi katika falsafa zao kama ilivyokuwa kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ulianza ndani ya ndaki ya chuo cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT na baadaye kuelekea katika jiji la Dar es Salaam ikiwa ni mwendelezo wa uzinduzi wa kitabu hicho.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Den Samora inatupa nafasi ya kusonga mbele kwa taarifa nyingine tulizokuandalia. Ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT inajivunia kushiriki katika maonyesho ya 4 ya elimu ya juu Zanzibar, maonyesho ambayo yameibua hali kwa vijana wa Kizanzibari kujiunga na ndaki hii. Mwanahabari wetu Martin Michael anasimulia zaidi.
Akizungumza katika maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu ya Zanzibar yaliyofanyika katika viwanja vya Maisala visiwani humo, mkufunzi msaidizi kutoka katika ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza, Mwalimu Frank Richard Saanane amesema wanajivunia utofauti walionao dhidi ya taasisi nyingine za elimu ya juu hapa nchini.
SAUT ni kama vyuo vikuu vingine, lakini ina tofauti na vyuo vikuu vingine katika baadhi ya mambo. Faida wanayoipata wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, wana uwezo wa kusoma maadili. Wanasoma maadili kuanzia mwaka wa kwanza wanapojiunga na hicho chuo. Kwa hiyo maadili hayo yanawajengea msingi mzuri wanapokuwa makazini, kwa uaminifu na kuzingatia viapo vyao mbalimbali walivyonavyo. Lakini pia tunawafundisha kozi ya inaitwa critical thinking au fikira tunduizi. Fikira tunduizi hii inawasaidia wenyewe wanapokuwa katika makazi zao au wanapokuwa pale wanaposubiria ajira, wana uwezo wa kujiajiri pasipo kuitegemea serikali.
SAUT imeshiriki kwa mara ya kwanza katika maonyesho hayo ambapo Bi Consolata Philipo anasema kuwa wanafunzi wengi kutoka katika visiwa hivyo vya marashi ya karafuu wanavutiwa kujiunga na chuo hicho, ndiyo maana wameshiriki katika maonyesho hayo.
Wito wangu kwa Wazanzibari, na hii ndio sababu pekee ambayo imetusababisha sisi kuweza kufika mahali hapa, ni kwamba SAUT ni chuo cha kidini, lakini ni chuo cha kidini kinachozingatia imani mbalimbali. Na katika chuo chetu tumekuwa yani yapo makanisa, lakini ipo misikiti ambayo inawawezesha wanafunzi wenye imani tofauti tofauti ikiwemo dini ya Kiislamu kuweza kupata muda na wasaa wa kuswali pasipo kuathiri imani yao.
Kwa upande wake, afisa udahili Bi Ana Chambo anasema kuwa wanajivunia kushiriki katika maonyesho hayo wakati wakiwa wanaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa ndaki hiyo, huku wakivutiwa na vijana wa Kizanzibari wenye kiu ya kujiunga na SAUT kwa masomo ya elimu ya juu.
Lengo na madhumuni kuwa katika maonyesho haya ni kuwaelimisha Wazanzibari na viunga vyake kwamba tunatoa programu mbalimbali katika chuo chetu kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya PhD.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Martin Michael inatupa nafasi ya kusonga mbele katika taarifa nyingine tulizokuwa nazo katika wasaa huu. Watetezi wa haki za binadamu nchini wametakiwa kuendelea kuzitetea haki hizo kwa kuzingatia misingi ya maadili ya jamii husika. Rai hiyo imetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalo, wakati wa ufunguzi wa semina ya siku mbili iliyoandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THDRC kwa kushirikiana na Kituo cha Haki za Binadamu SAUT. Nimekuandalia taarifa ifuatayo. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalo ametoa wito kwa watetezi wa haki za binadamu kuendelea kutoa elimu juu ya haki hizo huku akizingatia maadili ya mila za jamii husika.
Haki za binadamu zina universality ya aina gani? Kinachoita haki za binadamu inaweza kuonekana kwamba ni haki ya binadamu kwa wenzetu wanaishi Ulaya, Marekani, Asia, lakini unakuta kwamba unakuja kwenye nchi zetu kama za Afrika wanasema kwamba kwa kweli hili ni jambo ambalo linatuudhi. Hawa wanasema ni haki za binadamu, lakini kwa uhakika kabisa ni kwamba ni kitu ambacho unakuta hakiendani na maadili yetu na utamaduni wetu na vitu vingine.
Balozi Mahalo amebainisha hayo katika ufunguzi wa mafunzo ya siku mbili wa watetezi wa haki za binadamu na watoa huduma za msaada wa kisheria yanayofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza.
Ni vizuri kuwa na CLO kama hii, kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao sio static, tunaishi katika ulimwengu ambao ni flexible. Kila action za binadamu huwa zinaweza zikajenga vitu vizuri, lakini mara nyingi pia huwa zikajenga vitu ambavyo kwa kweli vikatishia haki za binadamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THDRC Onesmo Olengurumwa ametoa wito kwa watetezi wa haki za binadamu kuendelea kujifunza ili kuwa na wigo wa maarifa katika utoaji wa huduma ya upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Maeneo yanayohitaji kuwajengea uwezo wa watetezi wa haki za binadamu katika masuala ya sheria na haki za binadamu ni mengi sana, sio tu eneo hili la Legal Aid. Hawa watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi kwa mfano katika maeneo ya watoto, wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wanawake, makundi maalum, walemavu, wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wakulima, wafugaji na maeneo mengine mengi ambayo bado pia hayo yanahitaji kuwa na madarasa endelevu ya namna hii.
Nao baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wamebainisha changamoto mbalimbali wanazopitia katika kutimiza majukumu yao kila uchao.
Jukumu kubwa la huduma za kawaida zinatakiwa ziwe ngazi ya vitongoji na ngazi ya vijiji, eneo ambalo kidogo najaribu kuona changamoto kwamba wenyeviti wa vijiji wanapochaguliwa hawajengei uwezo na wenyeviti wa vitongoji katika awamu kadhaa za uchaguzi.
Ni mgongano wa utendaji kazi wetu sisi na watendaji wa serikali. Unaweza ukakuta watendaji wengine hawawezi wakajua majukumu yetu kama sisi pale tunapoenda kutetea haki. Kwa hiyo tunaleta sitofahamu kwao kwa sababu hawafahamu sheria na hawafahamu umuhimu wetu.
Kuna viongozi wa serikali nao bado hawajajua umuhimu wa wasaidizi wa kisheria. Unakuta nayo ni changamoto, unasema unaingilia kazi zao, especially VEOs, watendaji wa kata.
Kwa upande wake, Bi Belinda Molel, mwanasheria kutoka taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo na mratibu wa mafunzo ya wasaidizi wa kisheria, amewataka watetezi wa haki za binadamu na wasaidizi wa kisheria kutambua kuwa wao ni kiungo muhimu katika utoaji wa huduma za kisheria nchini.
Ama wasaidizi wa kisheria, mmekuwa ni kiungo muhimu katika kutoa haki, katika kutoa misaada hii ya kisheria katika community. Nilikuwa nasikiliza kwa makini wakati mkijiintroduce kujua tumetokea wapi, na naiona kabisa ile community based.
Mafunzo ya watetezi wa haki za binadamu na watoa msaada wa kisheria yanafanyika chini ya uratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THDRC, Kituo cha Haki za Binadamu SAUT na East Africa Human Rights Institute. Yanahusisha watoa huduma za msaada wa kisheria kutoka katika mkoa wa Mwanza, Mara na Simiyu na yanafanyika kwa siku mbili. Mara baada ya simulizi hiyo, mtazamaji, twende tumeze mate kwa sekunde kadhaa, kisha tutarejea kuendelea na makala ya Kandili la Sauti. Tafadhali usibanduke kando mwa televisheni yako.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Unakaaje kinyonge nyumbani? Farijika kwa kutumia bidhaa bora na za kisasa kabisa kutoka Mr. UK. Tumeamua kuipamba nyumba yako yote kwa bidhaa bora za Mr. UK. Jipatie bidhaa kama vile TV, friji, freezer, microwave, oven, water pump, washing machine, water filter, water dispenser na vifaa vya muziki kama vile speaker, sabufa, radio, soundbar na home theater. Lakini pia tutakupatia jenereta, AC, majiko ya gesi na umeme, feni pamoja na vifaa vya maofisini vinavyotumia mafuta na umeme kidogo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0677475101 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook at Mr. UK Tanzania. Pia unaweza kutembelea website yetu www.mruk.co.tz au tembelea maduka yetu yaliyopo Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Majira na Likoma. Mr. UK, the home of best quality.
Naam, tumerejea tena katika wasaa huu wa Kandili la Sauti kwa siku ya kileo. Shukrani sana kwa ambaye unazidi kutuazima macho na sikio lako kupitia SAUT Digital kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia una nafasi pana zaidi ya kutufuatilia katika kurasa nyingine za mitandao ya kijamii. Facebook andika Radio SAUT 96.1 FM, lakini ukienda katika Instagram pamoja na Thread na katika Twitter sasa inaitwa X, andika SAUT Digital. Huko pia utapata taarifa zetu mbalimbali. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine tulizokuandalia katika wasaa huu. Mafunzo ya Kiswahili kwa wageni yaliyofanyika katika ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza yanataja kuwa ni chachu kwa wanazuoni hasa vijana kuweza kujiajiri wakati taifa likiwa katika mgogoro wa kutoa ajira kwa vijana walio wengi. Mwanahabari wetu Jerome Robert anatuandalia taarifa hiyo kwa mapana zaidi.
Wahitimu wa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza wamesema kuwa mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kutosha kulikabili soko la ajira, hasa kuwafundisha wageni. Wahitimu hao wa mafunzo yaliyochukua takriban wiki moja wamesema hayo Agosti 4, 2023 baada ya hafla fupi ya kuhitimisha mafunzo hayo chuoni SAUT.
Kozi hii ni nzuri sana kwa sababu inatuandaa sisi kama vijana pia kama walimu kuweza kufundisha wageni ambao sio Watanzania lugha ya Kiswahili. Kwani kama tunavyojua Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa ina mawanda mapana sana duniani kote. Sasa walimu wazuri ni wale ambao wamepita mikononi mwa BAKITA kupata cheti cha kuwaruhusu wao kuweza kufundisha Kiswahili.
Kiufupi ni kozi nzuri na inanufaisha katika nyanja zifuatazo. Itakunufaisha wewe kama nguli wa Kiswahili upande wa uchumi. Unaweza kupata wateja wako wawili watatu, ama kwenda kuiwakilisha nchi ikiwa Kiswahili kama tunu yetu ya taifa ambayo tunaweza kujivunia. Kwa hiyo rai yangu kwa walimu wenzangu ambao mnaweza mkapata nafasi ya kusoma, fursa hii ni nzuri, mnaweza kuisoma kabisa mkiwa mmejizatiti bila shaka yoyote.
Mchunguzi lugha mkuu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na mratibu wa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni Bi Wema Msigwa amesema kuwa mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo wa kuzitambua fursa za ajira kupitia Kiswahili pamoja na namna ya kuwafundisha Kiswahili wageni.
Kwa sababu taaluma ya Kiswahili tayari wanayo, ambacho sisi tunawasaidia ni kuona kwamba Kiswahili ni bidhaa. Kwa hiyo wakitoka hapa sasa waende wakatumie Kiswahili kama bidhaa, wafundishe wageni, lakini si kufundisha tu, tunawaonyesha pia fursa nyingine, ikiwa ni pamoja na tafsiri. Wanaweza kufanya tafsiri kwa wale wenye utaalamu wa wana taaluma hiyo ya tafsiri, na wanaweza kufanya tafsiri kwa lugha tofauti tofauti ikiwamo Kiswahili. Tunawaonyesha fursa zilipo. Pia wanaweza kufanya uhariri, wengine wanaweza kufanya kuandika vijitabu vidogo vidogo kwa ajili ya kufundishia na kadhalika.
Naye mkuu wa idara ya Kiswahili Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza, Dr. Lupapula Abel amesema kuwa mafunzo hayo yatakuwa endelevu katika chuo hicho kwa kushirikiana na BAKITA.
Mafunzo haya ni endelevu. Tumeanza kwa mara ya kwanza mahali hapa na tuko katika hali ya kujengewa uwezo kama idara, na baada ya kuwa tumepata haya mafunzo ya kujengewa uwezo, mwakani tutaanza rasmi na kwa kushirikiana na chuo, kwa sababu tuko katika kauli mbiu ya chuo ya kwamba tupate kuwa na kozi fupi fupi.
Aidha, mafunzo haya yamekuwa yakitolewa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA tangu mwaka 2018 na baadaye kuanza kutolewa katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, huku SAUT ikiwa ni mara ya kwanza.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Jerome Robert inatupa nafasi ya kusonga mbele kwa taarifa nyingine tulizokuandalia. Kitabu cha Afrika Magufuli and Change kimezinduliwa katika ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza. Akizungumza katika uzinduzi wa kitabu hicho, mwandishi wa kitabu hicho Profesa Malango Chinthenga anasema kitabu hicho kitakwenda kusisimua hari kwa viongozi wengi barani Afrika kutimiliza yale walioahidi katika majukwaa ya kisiasa. Mwanahabari wetu Clement Robert anasimulia zaidi.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kimehodhi uzinduzi wa kitabu cha falsafa na sifa za uongozi za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli Agosti 6 mwaka huu, kilichoandikwa na Profesa Malango Chinthenga kutoka nchini Malawi.
Let me take this time also
Naomba kutumia muda huu pia kumtambua mtu aliyefanya tukutane hapa leo, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu ambacho kitazinduliwa hapa leo, sisi wote tukiwepo, na idadi ya vijana wengi waliopo hapa ambao kiuhalisia ni taifa lijalo la Tanzania. Yeye ni Profesa Malango Chinthenga ambaye ni mkurugenzi wa taaluma, mambo mtambuka, utafiti na uchapishaji kutoka Chuo Kikuu cha Hebron, Malawi.
Hebron, Malawi. This is the author.
Kwa upande wake, Profesa Chinthenga amesema kwa kutumia kitabu hiko wanaweza kuhamasisha viongozi kuwajibika ipasavyo kwenye majukumu yao.
With this book in hand, Not stop here.
Kupitia kitabu hiki nilichokishika, hatutaishia hapa. Tutafanya kila tunaloweza ili tuwashawishi viongozi wetu. Na tunapozungumzia kuhamasisha viongozi wetu, ni lazima tuelewe kwamba sisi ni watu muhimu kama wananchi kwenye uongozi wao. Mara nyingine viongozi wabaya hutokana na wananchi wabaya. Inabidi mjue nini tunapaswa kufanya. Inabidi tusimame imara ili kuhakikisha tunaupata ubora tunautaraji kutoka kwa viongozi wetu.
We need to rise up and make sure that we get the best out of our leaders.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Mwalimu Nyerere Butiama Profesa Lekasiti Melau amesema mwandishi wa kitabu amepangilia vizuri maandiko ya kitabu hicho na hoja zake ni zenye kujenga zaidi.
The writer made it very easy for everybody to decipher whatever message he wanted to tell us.
Mwandishi amerahisisha kwa kila atakayesoma kitabu hiki kupitia ujumbe ambao amelenga kutupatia.
Ladies and gentlemen, all I can say today
Mabibi na mabwana, nachoweza kusema leo ni hivi: kwa hakika kitabu hiki ni bora mno.
is this. Indeed, this book is a masterpiece.
Hayati Magufuli anakumbukwa kwa mengi mazuri aliyofanya katika kipindi chake cha uongozi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uandishi wa kitabu hiki kutoka nchini Malawi ni ushahidi wa hilo. Mimi ni Clement Robert.
Ni taarifa mwanahabari wetu Clement Robert itupe nafasi ya kusonga mbele katika taarifa nyingine tulizokuwa nazo katika wasaa huu. Mafunzo ya kutoa huduma yanataja kuwa tija kwa wanafunzi wa elimu ya juu pindi wanapoingia madarasani na kukutana na wakufunzi wao. Mwanahabari wetu Angel Petro anasimulia zaidi.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza, Balozi Profesa Costa Mahalo amesema kuwa mafunzo ya kujifunza kwa kutoa huduma, yaani learning services, ni muhimu katika kuimarisha misingi ya utoaji huduma katika jamii. Profesa Mahalo amesema hayo wakati akizungumza baada ya kukutana na wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Duisburg Essen cha nchini Ujerumani ambao wametoa mafunzo ya wiki moja kwa baadhi ya wanafunzi wasiopungua 20 kutoka SAUT.
A joint program so that
Tunapaswa kufanya kozi jumuishi kwa wiki 2 hadi 3 hivi ya kuwafundisha walimu wetu hapa chuoni, na hili litaongeza thamani na kuwajengea uwezo wa kujua namna ya kuwafundisha wanafunzi wao. Ni jambo zuri kama litachukuliwa kwa uzito.
we should take into consideration and discuss about it seriously.
Pamoja na hayo pia Profesa Mahalo amewataka wafadhili hao wa mafunzo kutoka chuo cha Duisburg Essen cha nchini Ujerumani kwa wakati mwingine kuja kutoa mafunzo kwa walimu kwa lengo la kuwajengea uwezo wa namna ya kuwafundisha wanafunzi wao. Naye miongoni mwa wahadhiri kutoka chuo cha Duisburg Essen Bwana George Miller amesema kuwa jambo hili atalifikisha katika chuo chake na kujadili namna ya kuboresha huu mradi wa mafunzo ya kutoa huduma kwenye vyuo vingine vikuu.
Develop such things like an international service learning project
Katika uwanda wa kimataifa wa mafunzo ya kutoa huduma kwenye maeneo ambayo yako nyuma ya elimu na sayansi, kinachohitajika ni elimu zaidi, huenda ya fizikia au kemia. Kwa hivyo mimi niko hapa, haya tunayoyazungumza nitayawasilisha kwenye chuo nilichopo ili kujadili namna ya kuboresha huu mradi kwenye vyuo vingine vikuu.
approach at our university, how can we counter it? And so I'm very interested to talk to you.
Aidha, baadhi ya wanafunzi waliohudhuria mafunzo hayo wamesema kuwa yamewasaidia kuwajengea uwezo zaidi katika tasnia yao ya ufundishaji kama walimu watarajiwa.
Service learning is a pedagogical approach that integrates between what is learned in the classroom toward what is existing in the real community.
Kujifunza kwa kutoa huduma ni njia mjarabu ambayo inasaidia sana kujifunza kwa kina, kwa sababu inahusisha kile unachokisoma darasani na nini ambacho kinapaswa kufuata kwa uhalisia wa jamii.
Service learning has contributed much toward my studies into my focus, that is
Mimi pia imenisaidia kwa kiasi kikubwa, hasa katika masomo yangu niliyobobea ya lugha na jiografia.
linguistics and geography.
Service learning
Mafunzo ya kutoa huduma yamenisaidia sana katika masomo yangu, katika kuboresha uwajibikaji wangu kutokana na mafunzo ya vitendo. Pia amenisaidia kufanya vema katika masomo yangu, na hiki inathibitishwa na Albert Bandura ambaye ameandika kwamba wanaojifunza wanajifunza vizuri kwa kushirikiana na jamii inayowazunguka.
social environment.
Mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuja kuhitimisha makala haya ya Kandili la Sauti kwa siku ya kileo. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni.
Usibanduke kando mwa televisheni yako.
Chuo Kikuu cha SAUT kampasi ya Mwanza kinakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023-2024 katika shahada za juu, uzamivu yani PhD na uzamili yani masters. Shahada za uzamivu PhD in Law, PhD in Mass Communication, PhD in Sociology na PhD in Education. Mwombaji awe amemaliza shahada ya uzamili na kupata ufaulu wa kuanzia GPA ya 3.5 katika fani anayoomba. Shahada ya uzamili Master of Business Administration, Master of Arts in Mass Communication, Master of Arts in Economics, Master of Laws, Master of Arts in Linguistics, Master of Education Management and Planning, Master of Higher Education Management and Development na Postgraduate Diploma in Accountants and Finance. Mwombaji awe amemaliza shahada ya kwanza na kupata ufaulu wa kuanzia GPA ya 2.8 au GPA ya 2.7 pamoja na uzoefu wa miaka 5 kazini, au awe amemaliza stashahada ya uzamili na kupata ufaulu wa kuanzia GPA ya 3.0 katika fani husika, au amemaliza stashahada ya juu na kupata ufaulu wa kuanzia GPA ya 3.0 katika fani husika. Na mwombaji wa postgraduate awe amemaliza shahada ya kwanza au stashahada ya juu katika uhasibu au fani nyingine inayofanana na hiyo na kupata ufaulu wa kuanzia GPA ya 2.0. Maombi yote yafanyike kwa njia ya kielektronic kupitia tovuti ya chuo saut.ac.tz/apply. Mwisho wa kupokea maombi ni mwezi wa 11 mwaka 2023. Programu hizi zinatolewa pia mwisho wa wiki, Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni, Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0756643595 au 0788381796 au tuma barua pepe admission@saut.ac.tz. Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu.
Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, tumerejea tena kwa ajili ya kuhitimisha sehemu ya taarifa na matukio tuliyokuwa nayo katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu ametuma salamu za pongezi kwa ndugu Doto Mashaka Biteko kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika taarifa yake, Balozi Mahalu amesema SAUT itaendelea kuiunga mkono serikali katika nyanja mbalimbali, hasa katika sekta ya elimu nchini. Hata hivyo, tunapozungumza nafasi ya naibu waziri mkuu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina maana gani? Samuel John anasimulia zaidi.
Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri, Rais Samia ameanzisha cheo cha naibu waziri mkuu na kumteua Doto Biteko aliyekuwa waziri wa madini kuchukua nafasi hiyo na wizara ya nishati. Biteko katika nafasi yake ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali. Kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopo Tanzania, nafasi ya naibu waziri mkuu kwa mara ya kwanza ilihudumu kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 1989, ambapo rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi alimteua aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya kwanza Salim Ahmed Salim kushika wadhifa huo. Kwa mara ya pili nafasi hiyo iliundwa na Rais Mwinyi, ilikuwa ni mwaka 1993 baada ya kumteua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Augustine Mrema kushika wadhifa huo, ambapo Mrema alihudumu mpaka mwaka 1994 kabla ya kujiunga na siasa za upinzani. Yeremia Maganja, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2020 na mjumbe wa chama cha NCCR Mageuzi, kuhusu nafasi ya naibu waziri mkuu anasema:
Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kumteua Augustine Lyatonga Mrema kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani. Naona jambo hilo linajirudia tena. Tunaona ni kwamba kuna mzigo mzito kwa waziri mkuu ambao uzito wake ni mkubwa, kwa hiyo anaona ampe mtu mwingine wa kumsaidia. Hiyo ndio tafsiri. Haitaleta mabadiliko sana, kwa sababu mfumo wa utendaji kazi wa kwetu ambao tuliurithi kutoka kwa Waingereza bado uko vile vile, na hata akiwepo mfumo huo utamuhitaji kuufuata, utamtaka ufuate. Shida tulionayo ni kwamba watu waliopo kwenye utumishi wa serikali, utumishi wa kisiasa, utaratibu na miongozo ya mifumo hiyo hawaifuati.
Hata hivyo, ikumbukwe kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo mamlaka ya kuanzisha na kufuta madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, Bwana Bob Wangwe.
Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 36 1, 2 na 3 zinampa mamlaka rais kuanzisha cheo chochote, kutengua, kurekebisha na kadhalika. Kwa maana nyingine, mamlaka ambayo rais anayatumia hasa kwenye kurekebisha baraza la mawaziri, anaweza akaanzisha wizara fulani akaiongezea majukumu fulani au akaipunguzia majukumu fulani au akapeleka majukumu kwenye wizara nyingine. Mamlaka hayo hayo ndio ambayo yanatumika pia kuanzisha cheo kingine, isipokuwa tu cheo hicho kinakuwa hakijaanzishwa na katiba.
Hii si mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Lakini kwa mabadiliko haya ya sasa, mchambuzi wa masuala ya kijamii nchini Tanzania Hamduni Maliseli anayataja kuwa ni mabadiliko makubwa katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Mabadiliko haya yana maana kwamba rais amekuwa akionya mara nyingi akitaka vitendeke, na lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni kutafuta murua wa kufanikiwa katika kile ambacho wanakifanya mawaziri. Kwa ujumla, utaangalia kilichofanyika ni mabadiliko, japokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo wametolewa kabisa na kuletwa wengine, lakini kimsingi ni utendaji wa kawaida, ni kuangalia kwamba nani anaweza kupiti wapi kwa ubora zaidi, ni kujaribu kuchekecha na kuliweka kapo la utawala katika mazingira ambayo yanayumkinika kwa mtazamo wa rais mwenyewe.
Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, ndivyo ambavyo tunaweka nukta katika makala haya kwa siku ya kileo. Kabla ya kusema kwa heri, ni washukuru wale wote ambao wamesababisha mambo haya yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Mwongozaji na mpigaji wa picha ni Jerome Robert, amesababisha picha zimekujia kwa uzuri kabisa. Kwa upande wa mwanga naweza kuona naonekana kwa uzuri, alikuwa ni Martin Michael, kusababisha mambo amekwenda kwa uzuri kabisa. Lakini msaidizi katika mwanga ni Praise God, amekuwepo hapa kuhakikisha mambo yote yanakwenda kwa uzuri kabisa. Nikiume tusikie kwamba aliyekuwa anachukua matukio nyuma ya kamera anaitwa Isdori Mgoroka. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Martin Nyoni, kwa heri na uwe na wakati mwema.